Hapo jana nipo na mashabiki wa Simba na Yanga hapa ni maeneo ya Keko. Watu walikuwa wanapiga sana yowe hapa jana, lakini kadhalika hata siku ya Jumamosi tuliweza kufika kipande hiki hapa kuweza kupiga nao stories hapa na pale. Tumeshuhudia mtanange wote kwa pamoja, au sio jamani? Tunataka tufahamu kwa kulitazama ile game jamani, wewe kwa upande wako unatoa maoni gani kwa upande wa Simba? Maana tumeona kwa upande wenu wa Yanga mlipiga sana mpira mwingi sana. Hata ukiangalia takwimu sawa, kwenye takwimu kuna baadhi ya vitu ambavyo Simba alimzidi Yanga, lakini kwa upande mwingine ukiangalia Yanga alitawala sana mpira kwa zile dakika karibia dakika zote 90.
Kwa mtazamo wangu, kwa kifupi, Simba hawana mpira wa kucheza na Yanga. Ila Simba wana mpira wa kucheza na timu nyingine, lakini sio Yanga. Yanga wanampiga mpira. Tena mpira waliopiga wenyewe wameona, wameutafuta kwa tochi kuanzia asubuhi mpaka jioni hawauoni, mpaka tukapata ushindi. Na walikuwa wanazungumza, kuna jamaa mmoja anaitwa mpanda mipira Morrison, na wameonyesha kwa mimi napanda mipira afu najua. Huwezi kupanda mpira kama huwezi kujua kucheza mpira. Kacheza mpira na kaonyesha ufundi wake kiasi alichocheza. Mwisho wa siku tumewapiga kidude.
Watani jamani, mmesikia huko? Mzangu mmemsikia anavyosema, anasema kwamba Morrison jana kaonyesha anapanda mpira na kaonyesha ufundi wake.
Nimemsikia. Sisi game jana tumecheza. Sisi ni Simba, game tumecheza. Lakini mpira unapochezwa ni dakika 90. Sisi tumekuja na mpira wetu na tukawa tunaamini jana tunaweza kupata ushindi. Lakini Yanga wamecheza mpira na Simba imecheza mpira, ila bahati imekuwa kwao.
Unazungumziaje technical kabisa, kiufundi kabisa kwa upande wote wa timu zote mbili? Maanake inaonekana kwamba nyinyi mlikuwa mnatumia sana mipira ile ya attacking ya papo kwa papo pia.
Simba imecheza mpira wake, imecheza moja moja kama kawaida. Na hata ukiangalia kwenye takwimu, wachambuzi wote wamekwambia Simba imepiga mpira mwingi. Mkude peke yake amepiga pasi 75.
Kumuona Luis.
Mkude peke yake. Luis hujamuona, lakini alikuwa anafanya kazi kubwa. Na ndio maana ukiangalia takwimu zote, hata shuti target zilizopigwa kwenye goli, Yanga amepiga 2, moja ndio imekuwa goli. Lakini Simba alipiga 4 na zote zile hazikupata. Hiyo ni kazi ambayo amepata yule kipa, na ndio maana kipa ndio amekuwa man of the match. Kama Simba wangekuwa washambulie wala hawaji vizuri, ina maana yule kipa asingekuwa ndo man of the match. Ukiona kipa ndio amekuwa ndio star wa mechi, ujue ile timu nyingine mliokuwa mnacheza nayo imeshambulia. Kama isingekuwa hivyo, ila mwisho wa siku ni kwamba wao wameshinda na sisi tumekubali matokeo. Mimi kama mimi nimekubali matokeo. Sina mchawi kwenye timu yangu, sina nini, ubingwa uko pale pale, tunasubiri mechi inayokuja. Ili limepita.
Sasa ina maana watano wametia ubingwa wenu wametia mchanga, ina maana.
Wale wametia mchanga, tulikuwa tumepanga na yetu mtafune, alafu ndo tupite pale twende mbele, lakini kwa sababu hii imeshapita, hiyo imepita. Na dabi ndo zilivyo. Dabi hazina ufundi.
Sasa umemsikia mtani huko?
Nimemsikia mtani wangu wa Simba.
Unaunga mkono kweli hayo?
Kwa jana bwana, Simba alikuwa hawana mpira wa kutisha. Sisi Yanga tumecheza mpira mwanzo mwisho. Sisi jana tuliingia uwanjani na attention ya kushinda. Simba aliingia uwanjani na matokeo mkononi. Mwisho wa picha kama umeona, Simba alipaniki sana. Yanga tukacheza moja moja na tukafanikiwa tukapata goli moja. Goli ambalo liwiga Morrison dakika za kwanza, sio dakika kipindi cha pili tungesema goli imefungwa dakika za salama, tungesema Simba wenzetu walikuwepo. Lakini goli tumepiga muda mzuri dakika 44. Ni goli zuri ambalo amepiga Morrison. Goli alikuwa na mashaka mashaka, alikuwa na purukushani. Nyavu zimetikiswa zimeonekana.
Okay, tusiishie hapo maana wengine wanaongelea kwa mbali. Mimi nataka nichukue tu maoni ya mtu mmoja mmoja. Eh bwana, maoni yako kuhusiana na mchezo hapo jana. Maoni yako. Maoni yako mzee. Hamtaki kuongea. Okay. Maoni yako kuhusiana na mchezo wa jana. Mmeshuhudia wenyewe kigoli kimoja upande wa Yanga.
Mimi shabiki wa Simba. Mimi kama Simba na mwanamichezo, mtu wa mpira, sawa. Katika mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kushinda au sare. Sisi Simba tumekubali kufungwa. Yanga mcheza mpira. Lakini ubingwa uko pale pale. Mimi nimemaliza, yangu ni hayo.
Ina maana kwamba Yanga walikuwa bora kuliko nyie?
Sijamaanisha hivyo. Yanga wamepata pointi 3. Sawa. Na wote tulikuwa tuko kiwanja kimoja tumecheza mpira. Tumescore, tumeshambulia, wao wameshambulia, wamepata bahati. Mechi ilikuwa ya kwao. Wameondoka na pointi za ushindi.
Niambie mzee.
Mimi ushauri wangu Mo atafute vijana wenye uwezo. Asiache propaganda. Wewe utajenga hata ukawa na timu za kucheza, ukaita Simba kwa sababu una hela mpira.
Mzee Simba Yanga.
Mimi Yanga kutufa sio umri wangu. Wewe utajenga hapa kwa sababu una hela mpira. Tafuta vijana, wewe unacheza mpira. Ndio jibu lake. Tafuta vijana Mo, leta wacheze mpira.
Kabisa. Kabisa. Kitu anachokiongea mzee kwamba kuwaleta vijana kwenye mpira ni sahihi kwa upande wake anachozungumza.
Ni kweli kwa sababu mpira
Kwani wale wachezaji wa Simba ni wazee?
Nani kijana pale?
Wamezeeka sana.
Nani kijana pale?
Hata ni kina Luis Nixon wale tunawaona wale.
Kwenda mbele wote.
Akina Bocco wale.
Wote Bocco hajazaliwa anacheza mpira. Sasa mbele kuna mchezaji mle. Kama kweli mpira Mo, atafute vijana tuletee pale. Tupate ushindani wa mpira. Kanunua kila mechi kanunua. Sasa hivi. Juu na stendi kapata penalty ya ajabu. Juu na Azam tunaambia goli sio goli. Umeelewa sijui? Jibu Mo anunue wachezaji vijana tuangalie football.
Jamani, upande wa Simba ni nani ambaye anataka kumjibu? Umemsikia kule. Anakwambia wachezaji wenu wote wazee.
Nani?
Mzee pale kasema hivi.
Mimi nafikiri kuna maneno ya mpira. Kama tunashindana kwa maneno ya mpira, hayo yatakuwa yabaki na maneno ya mpira. Lakini kitaalamu ukiangalia Simba kwa mchezaji mmoja mmoja, hakuna mchezaji wa kumlinganisha na Yanga. Kwa mchezaji, hata uwekezaji kwenye ligi hakuna mchezaji wa kumlinganisha. Mchezaji mmoja mmoja kwa uwezo. Utasema mambo ya uzee, utasema mambo ya nini, lakini duniani wazee unaona wanacheza. Duniani kote wazee wanacheza. Na pale hakuna mzee. Kwa sababu ukimwangalia yule nani Kagere yeye anasema ni mzee, lakini ndiye anaongoza na goli 15. Nitajie mtu mwingine. Nitajie mtu mwingine ambaye ana goli 15 kwenye ligi hii. Kwa hiyo kama kijana atakuwa na goli 4, lakini mzee ana goli 15, kwa hiyo mzee ni bora kuliko kijana. Ndio maana nimekuambia hatuongei maneno ya mpira porojo. Tunaongea kitaalamu kama unaujua mpira kwamba jana Simba imecheza mpira lakini bahati imekuwa kwa Yanga na sisi tumekubali. Na lile goli lililopigwa sio goli la muvu, ni goli ya mpira uliokufa, imepigwa faulu. Umeona? Imepigwa faulu. Ndio maana nasema hapa hatutaki kubishana, ila mimi nakueleza kitaalamu. Mpira uliopigwa umeuona. Mpira umepigwa, Yanga wamepiga mpira, Simba wamepiga mpira. Yanga wamewini. Ile mechi imekuwa upande wao, wamepata ushindi.
Sawa sawa. Kwa dakika 90 zilizopigwa jana, kuna mtu yeyote alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anakibebwa?
Jana kwa mpira wa jana kuna matokeo na, yani kwa mpira jana ilivyokuwa dabi ilivyochezwa, imechezwa sahihi kabisa, na ligi yetu ingekuwa inachezeshwa kama jana, yani ukweli ungepatikana nani anajua mpira. Lakini ligi yetu sisi bado haiko, sijui ni waamuzi kama ni nani viongozi, bado haiko sawa. Ila ingekuwa kama jana mpira ungeonekana nani anajua Tanzania hii mpira kucheza. Maana jana imeonekana.
Kila mchezo ambao Simba anacheza mheshimiwa akiwepo, lazima Simba akae. Ni kwa nini?
Sisi hatuna bahati na mheshimiwa, na sio kwamba hatuna bahati na mheshimiwa. Sisi mpira jana tumecheza na mheshimiwa alikuja na sisi tumefungwa, hiyo tumeikubali kwamba tumepoteza mechi ya jana. Hatuna bahati naye. Wengi wanasema ni Simba wanavyomwangalia, lakini jana kaja yuko neutral. Jana kaja anakuonyesha kwamba yeye upande huu amevaa jezi ni Yanga na upande huu amevaa jezi ni Simba, na upande mwingine kichwani kakuonyesha kwamba amevaa bendera ya taifa. Kwa hiyo jana kaja kwa kuheshimu ile ni dabi na ina watu wengi, na Simba na Yanga zinapendwa na watu wengi. Huwezi kuja kwa mechi kama sasa hivi uje kubagua, kwa sababu pale palikuwa pana ugeni mzito. Kwanza alikuwepo rais wa Kafu, alikuwepo rais wa TFF, alikuwepo na yeye kama rais, pamoja na kwamba hakuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo yeye ametaka kuonyesha uhalisia kwamba sisi nchi yetu tuko hivi, hatubaguani. Kwa sababu nchi zingine dabi kama zile, ukitoka mlangoni inakuwa ni ugomvi. Ukitoka mlangoni au mkiwa mabarabarani au mkiwa wapi, watu wanavunjana viwanja vingine. Unasikia kama TP Mazembe ilicheza na nani, wakafa watu 7 pale, viwanja vinafungiwa. Ulisikia Misri ile Zamalek walikufa watu 70. Lakini Tanzania watu wanaishangaa, na nimefurahi sana mimi rais kuja vile. Angekuja na jezi ya Yanga au ya Simba nisingependa. Yaani jana kaja vizuri, kaonyesha uhalisia wa Tanzania. Na sisi ndio tunavyoenda mpirani. Yaani kama alivyokuja ndio watu wanavyoenda mpirani. Simba na Yanga wanakuwa ndani ya gari moja, Simba na Yanga wanaenda wanarudi ndani ya gari moja, wanaenda wanarudi barabarani, wako pamoja, wanazomeana, wanasema mambo ya mpira, hakuna ugomvi. Na rais katuonyesha mfano. Hilo nashukuru sana.
Sasa upande Simba upande Yanga, mheshimiwa kaingia nao jana, unauzungumziaje?
Mheshimiwa tunashukuru kaja kuangalia mpira. Mimi pale niko kwa Mo, atafute wachezaji vijana. Niko pale pale. Mo, atafute wachezaji vijana tuone mpira wa Tanzania, tuambie mpira wetu.
Mbona mwangangania sana? Sisi tunasema rais.
Marefari sio kwa marefari.
Kwa jana Simba kabebwa.
Fair jana. Fair jana. Atafute wachezaji vijana tucheze mpira. Ndio jibu lake. Kote, lakini si Mo kama kweli una hela mpira, ni wachezaji vijana tuone mpira.
Nusu upande Simba, nusu upande Yanga. Kwa upande wa rais unauzungumziaje?
Mimi nauzungumzia rais pale anajulikana kabisa pale ni Simba. Kwa sababu kuna goli ambalo tulikosa la Kaseke imegonga mwamba, tukamwona kangata meno mheshimiwa, ndio tukajua kweli huyu Simba. Si unanielewa hapo? Kwa hiyo sisi tumelijua jana baada ya Kaseke Na vile vile hapa nikwambie siri ya ushindi ule pale katikati tulijaza midfield wengi. Midfield wengi tulijaza pale. Ndio maana yani wale ndio tuliwadhibiti. Ndio maana kumuona Kahata au kumuona sio huyo Makonde yule, umeona? Yaani tulikamata eneo la kiungo. Si unanielewa? Kwa hiyo sisi kwa hilo yani tuna yani sio nikwambieje yani. Yaani Yanga jana kacheza mpira, mpira unaonekana.
Wa vijana.
Tumeshinda, yani jana wachezaji ni vijana.
Ndio jibu lake.
Si unanielewa?
Okay. Haya bwana. Tuangalie nusu upande, nusu upande ambao alofanya rais pia kwa upande mwingine. Mimi nimechukua maoni yangu kwa upande wa wote watatu huku wamezungumzia hayo hapo, lakini kila mtu amechukua maoni yake kwa upande wake mwingine. Wewe kwa upande wako unaizungumziaje?
Mheshimiwa amekuja kama ni kiongozi wa nchi. Amekuja nusu Yanga nusu Simba. Si vibaya. Amekuja kutoa sapoti kwa timu zote mbili, Simba na Yanga.
Alafu ushajiulize kila akijaga ni lazima Simba akae.
Anafungwa kwa sababu ya kushindwa tu ya mchezo. Si kwamba labda ana bahati mbaya na Simba, kwa sababu Simba anakuwa si bora akija rais. Amekutana na Yanga, Yanga jana alikuwa bora. Tumecheza mpira mzuri, tulistahili kushinda. Hebu angalia mechi iliyopita. Tulifungwa goli 2. Sawa, kipindi cha kwanza. Tumeingia kipindi cha pili, tumetumia dakika 3 kurudisha magoli mawili. Hebu angalia. Kwa hiyo ukiangalia kiuhalisia kwamba tunapocheza na Simba, sisi Yanga Afrika. Sawa, tunajipanga zaidi, ni maandalizi makubwa na kwa hizi dabi, nataka watu waziheshimu. Dabi tunatakiwa ziheshimu kwamba ni mechi kubwa, watu wanajipanga na wana hakika kufanya jambo lolote. Kwa hiyo matokeo yaliyotokea jana si matokeo ya kubahatisha. Ni matokeo ambayo tumejipanga. Hii ni Keko Furniture. Leo Keko Furniture anacheza na leo tunapata ushindi tena Keko Furniture na Gomes. Tunashinda goli 3-1.
Saa ngapi leo Keko Furniture na Gomes?
10 tunacheza uwanja Bandari.
Unataka kuambia nini sasa watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Global TV wakiwa mubashara kabisa, wanataka kuwapa hamasa gani kuweza kufika uwanjani?
Nawaeleza mashabiki wa Keko Furniture na viunga vya yote vya Keko Furniture wasogee uwanja wa Bandari saa 10 kamili. Waangalie Keko Furniture wanafanya kitu gani. Hii timu kongwe, timu kubwa. Na tunahakika tunashinda leo.
Sawa sawa. Bwana, leo Keko Furniture mnashuka dimbani. Unataka kuambia nini sasa watazamaji wa Global TV?
Watazamaji ninachowaambia mpaka sasa hivi wajipange kwa sababu game ni saa 10. Alafu kiingilio ni miguu yao, wasipate shida, waje waangalie burudani. Hasa wale ambao wana machungu wa Simba wale leo waje wapoze kutokea Keko Furniture kwa sababu tunashinda, inaweza ikawapoza machungu kuanzia leo.
Okay. Asante sana. Ndio bwana nani?
Naitwa Awilo.
Awilo.
Naam, jina hili hapa.
Okay, mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Aaron Felix, nyuma kamera yuko Salimu. Nikurejeshe studio kwa kuendelea na matangazo yanayofuata.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Oya, fungua, oya, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.